Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Naitwa Hamisi Masudi. Tayari. Kwa majina naitwa Hamisi Masudi. Ni mkurugenzi mkuu wa taasisi hii ya Everlasting Legal Foundation. Tunajishughulisha na utoaji huduma hususani za misaada ya kisheria pamoja na utetezi wa misingi yote ya haki za kibinadamu nchini. Sisi kama taasisi hivi karibuni tumepatwa na mshtuko pamoja na kanganyiko kidogo wa kifikra baada ya kuona kwamba ofisa wa muhimili wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio katiba pamoja na taasisi ya rais au rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo pia na kinga ya kikatiba kumeingiwa katika sintofahamu ya malumbano ya hapa na pale katika masuala mbalimbali ya kimtazamo. Na mgogoro huu ni mgogoro mkubwa sana kisheria na kikatiba. Kwa mfano tumejaribu kushuhudia mpaka sasa hivi jamii bado ina mkanganyiko mkubwa sana. Ukipita kwenye mabaraza ya kahawa, ukienda magengeni, ukipanda hizi public service za usafiri za umma, mjadala mkubwa sana umekuwa ni huu. Moja, ajenda ya mikopo ya 1.3 ambayo aliisemea Mheshimiwa Ndugai katika kikao cha Wagogo. Mbili, utaratibu aliotumia kuja kuomba radhi baada ya kuonekana kwamba wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wenye viti wa mikoa mbalimbali walikuwa wanakuja na lugha tata, lugha ambazo zenye sintofahamu pia, lugha ambayo tunaweza ikasema kwamba ni defamatory, yani defamation, yani mpaka inakuwa personal attacking. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, baadaye akaja pia kuomba radhi kwa umma, na baada ya hapo tena tukaja kushuhudia tena sasa, baada ya hapo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia amevaa kofia ya urais kupitia na kikao cha chama hicho hicho alijaribu kutolea ufafanuzi wa yale machache, lakini baada ya ambapo mambo yale yalifananishwa na masuala ya kisiasa ikiwa na uchaguzi mkuu ambao unakuja wa 2025. Na baada ya muda mchache tena tukaja kuona kwamba taarifa kwa umma juu ya kujiuzuru kwa kiti cha spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa baada ya hapo sasa ndo mtazamo wa jamii, fikra za watu inakuwa zina mgongano mkubwa sana. Na sisi kama kituo tukawa tunajaribu kufuatilia, yani mimi kupitia maofisa wangu mbalimbali wa sheria ikiwa mawakili, tukawa tunajaribu kuangalia hizi sheria zetu, tujaribu kutazama hizi kinga za muhimili wa serikali, kinga za muhimili wa bunge, pamoja na kinga za muhimili wa mahakama zipoje, wanaingiliana vipi, ni kwa nini huyu amekuja hapa, ni kwa nini huyu amekuja hapa, na ni kwa nini imekuwa mgogoro. Tukawa tunatazama, je, uhuru wa maoni, yani mtu kutoa maoni yake, kuna katazo la kisheria au kosa la yule mheshimiwa ni kitu gani? Kwa hiyo tukawa tunajaribu kujiuliza hivi vitu, tukawa tunaangalia, je, umma, jamii inafahamu nini? Kwa hiyo tukawa na sisi ipo muhimu kujaribu kusema machache. Kwanza, jamii inapaswa ifahamu kwamba uhuru wa maoni upo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ni haki asili, ni haki ya binadamu, hii haiombwi wala hainunuliwi. Iko moja kwa moja kwamba kila binadamu anapozaliwa yuko huru, ana uhuru wa kufurahia uhuru wake, ikiwemo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ana uhuru wa kuwasiliana na jamii mbalimbali, na ana uhuru wa kutoa mawazo yake mbalimbali kwa lengo la kujenga kitu katika umoja. Lakini uhuru huo umewekwa masharti, usivunje sheria. Yaani sheria zimewekwa utaratibu kwamba licha na uhuru wako, lakini hutakiwi kumpiga mtu, hutakiwi kumtukana mtu, hutakiwi kumdhalilisha mtu. Kwa haya ni matakwa ya kisheria. Kwa hiyo kilichofanywa na aliyokuwa spika wa Bunge ya Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, wakati akitoa maoni yake katika kile kikao cha kabila aina ya Wagogo mkoani Dodoma, alipogusia ajenda ya mikopo, kwa hiyo serikali na jamii au Chama cha Mapinduzi kilipata sintofahamu moja, kwa maana kwamba spika analindwa kikatiba akiwa kama yeye yupo kwenye muhimili wa bunge, na serikali inalindwa kikatiba. Na kazi ya serikali ni kuweza kutafuta vyanzo vya mapato, kuibua, kuchakata source of income, na kujaribu kutafuta namna gani tunaweza tukafikia maendeleo ya jamii, tukaboresha huduma sehemu mbalimbali.
Kwa hiyo utafutaji wa fedha hii ni kazi ya serikali. Lakini pia Bunge la Jamhuri ya Tanzania wao wana dhamana kubwa sana. Moja, kuikosoa serikali, kuisimamia serikali, kutunga sheria zetu na kuwajibisha maofisa wote kama maafisa masuhuli endapo pindi wamevunja kanuni, taratibu na sheria, aidha kanuni na utaratibu wa sheria juu ya matumizi ya fedha. Hizi pia ni kazi za bunge. Kwa maana kwamba unapozungumzia zile ajenda bungeni, sheria inakutaka hivyo, kwa sababu kile kikao cha bunge kinalindwa kikatiba. Na unapoitisha ajenda kama hii, maana spika ilipaswa kama ameona kuna dosari, angetumia vikao halali vya kidemokrasia vya bunge kwamba ili aweze kumtaka au ofisa wa serikali au waziri mwenye dhamana juu ya masuala ya fedha aje atoe ufafanuzi wake mbele ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo maana kwenda kukisemea nje ya pale, na zipo na serikali inalindwa na utaratibu wa sheria za utumishi wa umma kwamba siri za serikali kuna baadhi, kuna mahara hazitakiwi kusemwa wala kutolewa. Hizo ni confidentiality, kwamba kutokutoa siri. Na nadhani pia jamii inaona kwenye viapo wanavyoapa vile viapo vyao, kutokutoa siri za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isipokuwa tu kwa idhini ya rais, aidha sheria nyinginezo kama mahakama au bunge imekutaka leta hapa, sababu unaamriwa na sheria na kanuni kwamba kitu hichi kina maslahi ya umma na nini, hebu kilete hapa, sisi ndio wenye dhamana ya kwa niaba ya umma. Kwa hiyo ukienda kusemea kule, manake umesema umeshambulia upande mmoja, pasi huyu kumpa haki yake ya kujitetea. Kwa hiyo unaposhambulia upande mmoja, upande wa serikali, kwa serikali inahisi kwamba unawachonganisha na wananchi. Yaani wale watu ambao wanaunga serikali wanasema sisi tunaingia madarakani kwa demokrasia, tunapigiwa kura na wananchi. Sasa huyu kuja kukisemea huku pasi kunipa mimi nafasi ya kujitetea na kujieleza, manake kwamba wananchi wataamini kweli. Kwa hiyo manake itapofika labda siku za uchaguzi za nini, kwamba wananchi sasa wanaweza wakatoa hukumu ambayo sio sahihi, wakasema kwamba wewe hutufai kutekeleza wajibu wako, umetuingiza kwenye tabu. Kumbe vitu hivi tunasema ilikuwa ni rubbish, ni uongo. Kwa hiyo huu ndo mkanganyiko uliokuja kutokea. Kwa hiyo kosa lilikuwa hapo ni kwamba ile sheria ya kuweza kuuhoji muhimili mwingine, utaratibu ule haukufuatwa. Wakati yeye spika alikuwa nayo mamlaka ya kuwahitaji wafike mbele ya vikao halali vya Bunge la Jamhuri ya Tanzania ili waweze kutoa ufafanuzi. Huu ndo mkanganyiko ambao ulikuwa umeingia na kupelekea sintofahamu. Kwa kosa la kwanza likafanyikia hapo. Kosa la pili, alipokuja bayana, unajua kuna utaratibu mtu anapokosea, hususani kwa yeye kama amevaa kofia ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilipaswa basi angalau atoe ufafanuzi kama bunge wajaribu kutoa ufafanuzi, angetoa ufafanuzi bwana, yale aliyosema huko sio mtazamo wa bunge, ni mtazamo wa maoni binafsi. Fadhali ili jamii ingeelewa yale mawazo ya Ndugai bwana, sio ya spika wala sio mawazo ya bunge lake. Lakini akajitokeza vile kwa taratibu ule, nimekosa mimi, nimekosa sana, hivi akaleta mkanganyiko. Maana yake kwamba sasa watu wanasema kumbe kweli jambo hili lina utaratibu. Sasa nini na dhamira yake? Kwa nini nataka au kuna mapinduzi? Kwa jamii inaweza ikawa inahoji vitu vingi, inapata ukakasi wa vitu vingi. Ni kwa sababu tu ni kwamba maofisa wenye dhamana wanashindwa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi kama zinavyoelekeza. Na ubovu huu unatengenezwa na vyama vya siasa. Wakati wanapotuletea wagombea, wanatuletea wagombea bila kuwachuja historia za maisha yao, uwezo wao wa kifikra, nidhamu zao katika utumishi. Kwa hiyo mnapotuletea mtu kwa sababu ni mzuri sana, labda kwa sababu ni tajiri sana, ni maarufu sana, au kwa sababu mzee wake alikuwa mtu fulani katika taasisi ya umma, hatujengi taifa. Kwa hiyo mimi mpaka hapa alama zangu zote bado napeleka kwa vyama vya siasa, hususani chama kinachounda serikali, Chama cha Mapinduzi, kinatukosea sisi jamii. Wanatuletea watu ambao wanatuaminisha kwamba watu hawa ni wazuri, lakini mwisho wa siku watakuja kutuletea mkanganyiko katika taifa letu, Ambayo na sasa mkanganyiko.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcon na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcon zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.